Yaani changamoto inapokuja, mgonjwa anapokuwa amezidiwa mjamzito, inakuwa changamoto sana kujifungua kwa sababu barabara ni mbovu. Unakuja unakutana mgonjwa na muda wa kujifungua unafika, halafu usafiri haujafika, watu wameshapoteza maisha wengi, wanapoteza watoto wao pamoja na mama wanafariki. Kutokana na nini? Huduma hakuna.
Muda ni mrefu sana, yaani niseme kwa upande wangu mimi toka nazaliwa nakutana na changamoto kijiji cha Hovwe mpaka sasa na umri wa miaka 29. Huku tunalima kweli na tunavua, lakini sasa usafishaji inakuwa tabu.
Yeye barabara hata usafiri ni shida. Unajikuta hata biashara, hata kama hivyo mbunge anasema tupe mikopo, sijui tufanye nini, tunashindwa tunafanya biashara gani kwa sababu miundombinu pia haiko sawa kabisa. Unajikuta una biashara yako hapa mpaka ukikuta umefikisha kule juu, ni unatumia gharama kubwa sana kwa sababu ya usafiri na ubovu wa barabara.